Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ananyanyuka na kupiga makofi, bila shaka anapongeza soka kutoka kule Uturuki. Angalia mambo yalivyo. Hii sio Santiago Bernabeu, hii sio Allianz Arena, hii sio Old Trafford, hii sio Emirates.
Hapa. Naam.
Hapa ni Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Furaha kutoka moyoni kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dar es Salaam ni magharibi sasa, ni usiku mwanana kabisa katika siku ya Simba Day. Hakika ni siku kubwa kabisa hii. Ukimwangalia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bila shaka anafurahia kuona hii. Hii ni Simba, hii ni Simba Day ambayo kila mtu amefurahi. Ayub.
Anafurahia anachokiona, lakini shindani ambao Power Dynamos wameonyesha kwa dakika 45 za kwanza, tuweze kushuhudia kipindi cha pili ambacho kikawa bora zaidi kwa timu zote mbili. Simba wamesukuma mashambulizi, wamepata bao kupitia kwa Willy Onana, lakini bado anaonekana kuwa na nafasi nyingi sana ambazo wamezitengeneza na kushindwa kuzitumia vyema. Power Dynamos wanaweza kujibu hiki ambacho Simba wamekifanya, labda kwa dakika 45 za pili tunaweza kushuhudia hali ya utofauti.
Dar es Salaam ni njema kwelikweli. Tobias Lingalangala, mjumbe wa zamani wa kamati ya utendaji ya Yanga, akichukua kumbukumbu katika siku hii kubwa kabisa, tamasha la 15 tangu limeanzishwa 2009 chini ya Field Marshal Hassan Dalali. Dar es Salaam ya Albert Chalamila inapendeza, na bila shaka na yeye anafurahi kuona Dar es Salaam iko hapa. Chalamila alizungumza kabla ya mchezo huu kuanza, akasema anafurahi kuona kile kilichopo hapa, na amevaa kanzu leo, ndio muomba dua, bila shaka ameomba dua na Dar es Salaam iko vizuri kabisa. Ukiangalia picha maridadi kabisa kutoka katika matangazo live kupitia Azam Media Limited, kituo bora kabisa. Hii inatokea Azam TV pekee, hii inatokea Tanzania tu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Wakati wa breaking disappointment, RIP Madam Happiness Sidoeka. Mashabiki wanamwenzi meneja uzalishaji wa Azam ambaye ametangulia mbele ya haki, angeweza kushuhudia hiki ambacho kimetokea. Ilikuwa ni eneo lake hili katika production ndani ya Azam Media Limited. Alipanga mipango mingi, akafanya mengi kwa vijana, akawa mama, akawa dada, akawa kila kitu kwa wafanyakazi wa Azam. Ameondoka, haioni tena Dar es Salaam ikiwa nzuri katika siku hii nzuri ya Simba Day, lakini huku aliko bila shaka anajivunia Azam Media Limited, anajivunia fantastic job inayofanywa na timu ya production ya Azam Media Limited. Ni half time Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi, tukutane second half. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba Umalila, Fahari ya Itete, mwenzangu ni Ayubu Hinjo. Tukutane wakati unaokuja, bila shaka kutakuwa mzuri zaidi.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.